Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya madhehebu ya kuzika masalia matakatifu, itasomwa kwanza hati maalum kutoka Roma inayothibitisha uhalali wa masalia haya yanayozikwa katika altare hii.
Angelus Vikari Jenerali wa Baba Mtakatifu Kardinali wa De Donatus, jaji wa Kuria na wilaya zake. Kwa wote na kila mmoja ambaye ataona barua hizi, tunawahakikishia na kuwathibitishia kwamba kwa utukufu wa Mungu na kwa heshima ya watakatifu wake tumetambua masalia matakatifu kutoka kwa mifupa ya Mtakatifu Karoli Lwanga, shahidi wa Uganda. Sasa yametolewa katika maeneo yao ya kweli na kuyakusanya katika chombo, kisanduku cha chuma kilichopambwa kwa kioo na kufungwa vizuri kwa kamba ya rangi nyekundu iliyo na muhuri wetu. Tumeidhinisha yatolewe kwa Jimbo Katoliki Moshi, yahifadhiwe na kufichuliwa hadharani kwa ajili ya kupewa heshima na waamini kulingana na kanuni za sheria za kanisa. Katika kushuhudia mambo hayo, tumeandika barua hizi za ushuhuda zilizotiwa sahihi yetu au na baraza la kitume mbadala na kutiwa muhuri wetu. Zitolewe, zipelekwe na mlinzi wa masalia matakatifu. Imetolewa kutoka Roma, Vikarieti ya Edibus, tarehe 28 ya mwezi Juni ya mwaka wa Bwana 2022.
Sasa baada ya kusikia hati hiyo maalum, shemasi aliyebeba masalia ya watakatifu kwenye maandamano wakati wa kuingia kanisani atayabeba kutoka mahali yalipohifadhiwa na kuyakabidhi kwa mhashamu Baba Askofu ambaye atayazika kwenye altare hii kwa kadiri ya taratibu za kanisa. Naomba tusimame.
Tunakuomba ee Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya Mtakatifu Karoli Lwanga shahidi na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayo tabarukiwa kwa jina lako yafanywe nyumba ya wokovu na ya neema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likikuabudu wewe katika roho na kweli, na likijijengea katika upendo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Miili ya watakatifu imezikwa katika altare ya Mungu. Mmepata makao, enyi watakatifu wa Mungu, mtuombee kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa mhashamu Baba Askofu anazika masalia haya kwenye altare hii.
Nazika masalia haya pamoja na hati iliyothibitisha uhalali wa masalia haya. Sasa inafuata sala maalum ya kutabaruku altare hii.
Ee Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa ibada na shangwe nyumba hii ya sala ambamo lina kuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeza fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake takatifu, ili alifanye na kuonyesha bibi harusi wake mtukufu Bikira anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye tunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linanyoshwa mpaka ufalme wa mbinguni. Machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika misingi ya mitume, Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya Mwana-Kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili vidumu daima kwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humu wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, ee Baba, baada ya kufia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humu waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe neno la Kristo kwa mwili wake. Kutoka humu matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humu maskini.